Refresh.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa mwezi wa 8, of course we all know huu ni mwezi special sana, especially kwa familia ya Tatu Mzuka, kwani ni mwezi wa kusherehekea birthday ya Tatu Mzuka ikiwa inaadhimisha mwaka mmoja. But as we all know, msimu huu wa birthday Tatu Mzuka imeamua kutoa zawadi kwa washiriki watakaoshinda katika draw mbalimbali, ukizungumzia draw za kila baada ya dakika 10 pamoja na draw ya Mzuka Daily ambapo milioni 10 zinatolewa kwa washindi watano, bila kusahau draw ya Mzuka Jackpot kwa kila wiki. Na leo mapema kwenye press conference Tatu Mzuka, promotion manager wa Tatu Mzuka, namzungumzia Seba Maganga, akizungumza na waandishi wa habari, amezungumzia kuhusu kuelekea kilele cha msimu wa birthday ya Tatu Mzuka pamoja na ahadi ya kutoa milioni 400 kwa Watanzania kupitia Tatu Mzuka. Tukiwa tunaelekea kilele cha msimu wa birthday ya Tatu Mzuka, msikilize hapa akielezea zaidi.
Tulitoa ahadi kwamba tutatoa shilingi zaidi ya shilingi milioni 600 kwa washindi mbalimbali, na mpaka sasa hivi washindi mbalimbali wamefaidi karibu milioni 400 za Kitanzania katika draw za kila baada ya dakika 10 katika Mzuka Daily ambapo tunatoa milioni 10 kwa washindi watano, na hatimaye katika draw mbalimbali ambazo zinapatikana kwa Mzuka Jackpot ambayo ndio jackpot mama kwa kila wiki. Lakini sasa tulisema kwamba kabisa imefika wakati ambapo lazima kilele kifike, lazima keki ya mwisho itoke na lazima Watanzania washinde kwa sababu ni ushindi mkubwa wa kihistoria. Hivyo wiki hii tumetoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 400 ambazo sasa hizo shilingi milioni 400 zitaweza kushuhudia mamilionea wapya 50. Na Jumapili yenyewe, yani kwa maana ya kwenye kilele sasa cha birthday cha Tatu Mzuka Birthday, tutaweza kuwa na milioni 180 ubaoni, lakini vile vile tutakuwa naweza kupata washindi milioni 10 kwa maana kupata mamilionea 10, kwa maana kwamba badala ya kuwa na washiriki wanne tu ambao kwa kawaida wanaingia kwenye kinyang'anyiro cha Mzuka Jackpot kwa maana ya kilele, tutakuwa na washiriki ambao wanafikia idadi ya washiriki 10. Na hao mamilionea 10 wanatengenezwa, lazima wapatikane katika mchakato huo. Lakini vile vile kama nilivyosema, milioni 180 inaweza kapata mshindi na hatimaye kutimiza birthday yetu vizuri inapofika siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunatumaini washindi wa kila dakika 10, washindi wa kila siku na hatimaye kwenye kilele wataweza kushuhudia basi kitita cha fedha kikizidi shilingi milioni 600 ambazo tuliahidi katika tulivyoanza msimu wa birthday, lakini tukasema kwamba lazima tuende kwenye hatua ziada na tutoe ziada. Na hapo tutakuwa tumefunga rasmi msimu wa Tatu Mzuka Birthday.
Lakini pia tumeshuhudia kwa mara nyingine Watanzania waliofanikiwa kushinda draw mbalimbali kutoka Tatu Mzuka, and Refresh ya Wasafi TV ilipata nafasi ya kuzungumza na washindi hao akiwemo Levina Hendrick aliyeibuka mshindi wa milioni 2 pamoja na Daudi Hussein Kingodi aliyeibuka mshindi wa milioni 10. Wasikilize hapa akizungumza zaidi kwenye Refresh ya Wasafi TV.
Nimepigiwa simu na Tatu Mzuka kwamba ni mshindi wa milioni 10. Malengo yangu mimi ni kujenga nyumba, kumalizia nyumba yangu na kufungulia mke wangu duka la dawa. Mimi ni fundi rangi, nimepigiwa yani Tatu Mzuka sio watu wa ujanja. Hii ni Mzuka ni kweli. Sababu mimi ni fundi rangi, nimenipigia simu kwa sababu nilikuwa nacheza Tatu Mzuka. Sio watu wa uongo bwana. Hii nawaambia tu wa Tanzania wapende kucheza. Kuna mtu anashinda mara mbili, kuna mtu ameshinda mara tatu. Sio kitu cha uongo.
Of course sikuweza kucheza nikiwa Mwanza kwa sababu nilikuwa naona, lakini sijawahi kuona, sikuwahi kuthibitisha kama kweli zile hela wanapata. Kama unavyojua michezo ya bahati nasibu, kuna wengine watasema wanapeana, kuna wengine watasema hivi. Kwa hiyo unakuwa unafuatisha vile. Lakini nilivyorudi na kuona dadangu kabisa ameweza kucheza na akashinda, na nikaona kabisa, nikashuhudia kwa mimi mwenyewe. Tena mimi ndo niliona ile hela, nikamwambia dada, mbona kuna hela kwenye simu? Na yeye mwenyewe akupata hajajua muda kama ameshinda, na nikaona kwamba ni kweli. Kwa hiyo ikaweza kuniinspire, nikamwomba hela, akanipatia hela, nikaanza kuweka kwenye simu yangu, nikacheza. First time nikapata 100,000. Nikaendelea hivyo hivyo, saa nyingine unashinda zile namba mbili mbili. Baadaye nikashangaa kwa Jumamosi tarehe 25 nikapigiwa simu mida saa 12, nikaambiwa nimeshinda shilingi milioni 2. Kwa hiyo ndo kuanzia pale sasa mpaka sasa hivi naendelea kucheza, naendelea kucheza kwa sababu nimeona ni ukweli, kwa sababu hela nishatumiwa, kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo ndo nimeamini kwamba ni ukweli na hamna mtu anayepangwa, actually ni kitu ambacho ni cha ukweli.
Refresh.